Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mkuu, Mheshimiwa Mufti na Naibu Kadhi Mkuu, Mheshimiwa Kiongozi wa Chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa mliohudhuria, salamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa kutuwezesha kukutana hapa kwa salama na amani kufanikisha shughuli yetu hii adhimu. Sala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, niwashukuru sana wananchi wa Zanzibar kwa imani kubwa walionayo juu yangu. Kwa hakika hujikuta nipo katika wakati mgumu kila ninapojiona ninaishiwa nguvu mwilini, lakini na kuwatumikia wananchi, lakini ndipo imani yao huongezeka na kunipa nguvu kubwa zaidi. Imani ya wananchi kwangu kuwa ni wito mtakatifu unaonilazimisha kusimama kuendelea kuwatumikia. Tatu, nakishukuru sana chama changu ACT Wazalendo kwa kuwa na imani na mimi na hivyo kunipendekeza kuwa makamu wa kwanza wa rais. Mwisho lakini si kwa umuhimu, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nia yako thabiti uliyoionyesha ya kujenga maridhiano na kukubali pendekezo la chama changu na kuniteua kwa makamu wa kwanza wa rais. Mheshimiwa Rais, kwa upande wetu uamuzi wa kuingia katika serikali, Baraza la Wawakilishi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haukuwa uamuzi rahisi na mwepesi. Ulikuwa ni uamuzi uliotufikirisha sana, tumejadili sana na tumepishana sana. Hatimaye tukafikia uamuzi. Moja ya sababu zilizotufanya kufikia uamuzi huo ni imani yetu kwako wewe binafsi, maneno yako, vitendo na ishara zako ambazo zimetushawishi kuwa unayo nia njema na dhamira safi ya kututoa tulipokwama na kuibadilisha Zanzibar yetu katika nyanja zote. Tumeona wewe ni mtu tunayeweza kufanya naye kazi, tunayeweza kusikilizana, tunayeweza kukupa nafasi uthibitishe nia yako njema, nia yako ambayo ndiyo iliyotufanya na sisi tutangulize nchi kwanza licha ya yote yaliyojitokeza katika uchaguzi uliopita. Wenzangu walipokuja na wazo hili na sisi kuungana na wewe, na baada ya kushauriana na wanachama wetu, niliwashauri kuwa sasa ni wakati wangu mimi kupumzika na kupeleka jina la damu mpya.
Hawakunikubalia. Waliniambia, wewe ndiye uliongoza maridhiano na Rais Amani Abeid Karume mwaka 2009, na wewe ndiyo uliyeshiriki serikali ya kwanza ya umoja wa kitaifa na Mheshimiwa Rais wa wakati huo Dr. Ali Mohamed Shein. Wakanambia, madamu wewe ndio umelianza basi utalimaliza. Wakasema wewe mtu mzima na utu uzima ni dawa. Wakanitaka nikubali ili nije kusaidia azma hii ya kutibu majeraha ya Zanzibar na kuyastawisha maridhiano. Sikuweza kuwakatalia, niliwakubalia, na ndio maana leo nimekula kiapo kwa makamu wa kwanza wa rais. Mheshimiwa Rais, serikali ya umoja wa kitaifa iliyoasisiwa na katiba ya Zanzibar kupitia marekebisho ya 10 ya katiba ya mwaka 2010 ili kusudiwa kwa chombo cha kusimamia, kuratibu na kuongoza juhudi za Wazanzibari katika maridhiano na umoja wa kitaifa. Haikuwa na bado sio lengo la serikali ya umoja wa kitaifa kuwa chombo cha kugawana vyeo kwa kambi za kisiasa. Ni vyema jambo hili tukalikumbuka kila wakati. Katika kuwasaidia wale wenye imani na ufahamu potofu juu ya serikali ya umoja wa kitaifa, napenda kutumia mfano rahisi. Serikali ya umoja wa kitaifa ni sawa na chombo cha usafiri. Kwa msafiri yoyote, awe wa baharini, angani au nchi kavu, lengo lake sio kuingia katika meli, ndege au gari. Lengo lake ni kufika safari aliyoipanga. Safari ya Wazanzibari ni maridhiano ya kweli, mshikamano na umoja wa kitaifa. Chombo chetu cha kufika safari hiyo kwa wakati ni serikali ya umoja wa kitaifa. Hivyo ni wajibu wa viongozi sote ambao tumepewa jukumu la kuongoza serikali kuhakikisha kwamba tunaitekeleza au tunakifanikisha chombo hiki katika safari yetu hiyo. Mheshimiwa Rais, maridhiano yale yalilenga sio tu kuwa na mfumo shirikishi katika uendeshaji wa nchi, bali yalikusudia kuondoa kabisa siasa za mivutano zilizoitawala na kutawaliwa na chuki, uhasama na visasi ambavyo kwa njia moja au nyingine vimekwamisha ustawi wa nchi yetu kwa muda mrefu sana. Tulitarajia pia kupitia maridhiano yale tungetoka katika dimbwi la historia ya kuwa na chaguzi za mivutano ambazo zimekuwa sababu ya maafa makubwa kwa wananchi wa Zanzibar. Kwa masikitiko makubwa sana, maridhiano yale yalikuwa mtihani. Kwa sababu hii basi, uchaguzi wa mwaka 2020 umeturejesha tulikotoka. Uchaguzi umetuacha na uhasama mkubwa zaidi, umetuacha na maafa makubwa zaidi. Haya mambo ya aibu sana na fedheha kwa nchi yetu. Hili ni doa katika historia ya nchi yetu, na hatuna budi kuchukua hatua thabiti za kulifuta doa hili kwa njia itakayowaridhisha waathirika na wananchi kwa jumla. Kuja kwetu serikalini na kuingia kule barazani na bungeni ya nia yetu njema ya kutaka kushirikiana na wewe kutafuta majibu kudumu au majibu ya kudumu haya. Mheshimiwa Rais, uchaguzi mkuu uliopita na changamoto zilizojitokeza zimetufunua macho kuwa majibu ya kisheria na kikatiba pekee hayatoshi kutufikisha katika matamanio yetu ya maridhiano. Tunao wajibu sawa wa kutafuta jawabu pia ya kutafuta muwafaka wa kijamii. Zanzibar iliyogawika haiwezi katu kupiga hatua yoyote ya maendeleo. Maridhiano, amani, utulivu ndio majibu ya kuivusha Zanzibar kutoka ilipo sasa kwenda kuwa Zanzibar iliyopiga hatua kubwa kimaendeleo. Kwa sababu ya mwelekeo huu, ndio maana chama cha ACT Wazalendo na mimi mwenyewe binafsi tumekubali kuingia serikali ya umoja wa kitaifa ili kusaidia na kuijenga Zanzibar mpya. Ni imani yangu binafsi na chama changu kwa wajibu wa mwanzo wa serikali hii ya awamu ya 8 utakuwa ni kuwaunganisha wananchi wa Zanzibar kuwa wamoja. Kwa muktadha huo basi, tumekubali kuja kushirikiana na nyinyi wenzetu katika kuhakikisha kwa yaliyotokea kabla, wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba 2020 hayajirudi tena. Mheshimiwa Rais, leo si siku ya kusema sana. Bila shaka tutapata wasaa mwingine wa kukaa pamoja, kushauriana na kutafakari mustakabali wa Zanzibar yetu na nini kwa pamoja tunaweza kufanya. Nikuhakikishie juu ya dhamira yetu safi, mimi na wenzangu, ya kufanya kazi na wewe kwa manufaa ya Wazanzibari wote. Nimalizie kwa kupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuanza kazi vizuri. Nimpongeze pia ndugu yangu Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah kwa kuteuliwa kwa makamu wa pili wa rais. Aidha, niwapongeze mawaziri wote waliobahatika kuteuliwa pamoja na wakuu wa mikoa. Nawapongeza pia wawakilishi Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui na Mheshimiwa Omar Said Shaban kwa kuteuliwa na wewe kuwa wawakilishi. Mheshimiwa Rais, mwisho nitoe wito kwa Wazanzibari wote waliopo ndani na nje ya nchi wakubali kunyoosha na kupokea mkono wa maridhiano. Tumeze machungu yanayotokana na uchaguzi. Historia yetu imejaa kila aina ya majeraha. Ni wakati wa kuzika historia hiyo na kushikamana kuijenga Zanzibar yetu. Maridhiano yatafungua milango ya kuwezesha serikali kuchukua hatua za marekebisho na kujenga upya pale palipovunjwa, pale palipovurugwa, pale palipoharibika na pale palipokosewa. Bila ya hatua hii, mageuzi tunayoyataka hayataweza kufanyika na kusimamiwa ipasavyo kwa kiwango cha kukidhi matarajio ya wananchi. Na sisi viongozi tuonyeshe njia kwa wananchi wetu kwa kutibu majeraha kwa waathirika, kwa kuwaonyesha kwa vitendo kwamba tunayo nia ya dhati ya maridhiano ili tujenge Zanzibar moja, Zanzibar yenye kuheshimu haki na kulinda misingi ya kidemokrasia.
Mheshimiwa Rais, naomba kabla sijamaliza nimshukuru sana mke wangu Mama Wena binti Sanani kwa kuwa nami muda wote huu wa mabonde, wa milima, tumekwenda pamoja mpaka sasa hivi tunakongojana. Mheshimiwa Rais, niseme tu niwaambie wote, kwanza niseme Mheshimiwa, nitakupa mashirikiano, nitawapa mawaziri wote mashirikiano, nitawapa wakuu wa mikoa wote mashirikiano, na nakuomba na waomba wote, yoyote yule ambaye atahitaji ushauri wangu, milango yangu mimi iko wazi, wanakaribishwa. Asante na washukuru kwa kunisikiliza.